Hii ni baada ya Ramadhan Kayoko, refari aliyechezesha dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi wa 10, klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya Simba, ambapo ni kweli changamoto zilijitokeza na madhaifu ya kibinadamu yaliweza kujitokeza, ila kwa taarifa tulionayo, na hii imekuwa ni big headline kutoka kwa Ramadhan Kayoko baada ya kuomba msamaha na kuomba radhi kwa umma na kuomba msamaha na radhi kwa klabu ya Simba kwa kile kilichojitokeza na kuweza kusema kwamba haikuwa kwa radhi zake na pia haikuwa kwa maamuzi yake kwamba labda alifanya kusudi ama aliweza kupewa hongo na klabu ya Yanga, bali ilikuwa ni sehemu ya madhaifu na sehemu ya kazi kwa upande wa maisha yake, na hiyo ni changamoto ambayo kwa binadamu yeyote ni lazima kumbane na changamoto. Hivyo kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza, Ramadhan Kayoko amekiri ni kwamba kweli alikosea kiubinadamu, ila sio kwamba labda alifanya mawasiliano na klabu Yanga ama yeye ana upenzi na klabu ya Yanga. Kwa hiyo inabidi Watanzania wana Simba pia waweze kuliangalia hilo, kwa sababu mpaka imefikia hatua Ramadhan Kayoko anakiri mwenyewe kwa nafsi yake kwamba ni kweli alikosea kiubinadamu, ila anakiri kuomba msamaha kwa wananchi wote wa ujumla ambao ni wanasoka na ambao wamekuwa ni wadau wazima, haswa kwa wale wakereketwa ambao tunazungumzia mashabiki wa klabu ya Simba, kwamba waweze kumsamehe kwa kile ambacho kimeweza kutokea, ila ni changamoto na ni sehemu pia ya maisha yeye kama binadamu kuweza kuteleza na kukosea. Kwa hiyo nisimalize sana maneno, nafikiri kila mmoja atatoa ushauri, maoni kwa hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na hiki ambacho nimeweza kinukuu na kukuletea ewe msikilizaji na mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media.